Mwendelezo wa kuendelea kukutana na sisi hapa. Endelea kukaribisha watu wengine na marafiki ukiwatumia linki ya chaneli yetu ili waendelee pia kubarikiwa pamoja na sisi. Leo tutaenda kuzungumza kitu kimoja kinachoitwa laana, na pale katika chats za WhatsApp channel nimeandika kuhusiana na laana ambazo hazitoki kwa Mungu, hazitoki kwa shetani isipokuwa zinatoka kwa Mungu. Ni kitu halisi, kwa sababu watu wengine wanadhani laana ni kitu nadharia tu, kitu ambacho hakiko, lakini laana ni kitu halisi na kiko kwenye Biblia. Laana ni giza, kwa hiyo sio kitu kizuri, na tunaona Mungu alilaani nyoka, alilaani ardhi, Kaini alilaaniwa na watu baadhi au mataifa ambayo yaliwapinga Wayahudi. Yoshua alilaani Yeriko, Elisha alimlaani Gehazi, na Yesu wakati fulani Yesu mwenyewe alilaani mti. Kwa hiyo kuna baadhi ya laana ambazo ziko kabisa katika Biblia. Kwa hiyo kitu kinacholaaniwa huwa kinaangamia na kitu ambacho kinabarikiwa huwa kinaongezeka, na ndio maana utagundua Yesu alilaani mti na ukakauka, lakini Yesu alibariki mikate ikaongezeka. Sasa sababu ya laana hizi za kiungu ambazo zinasababishwa na Mungu mwenyewe ni sababu tu ya kutomtii Mungu na kutofuata maelekezo yake, inaweza ikawa ni laana. Ukisoma katika Yeremia 16 utagundua Yeremia alikosa mchumba ambaye Mungu alikataa asiolewe na Yeremia kwa sababu babu zake na yule mchumba wa Yeremia walikuwa wamemwasi Mungu na wameabudu sanamu kiasi kwamba ndoa yake ikakataliwa na Mungu. Kwa hiyo laana ina matokeo hata vizazi na vizazi na vizazi. Sasa kuna laana hizi ambazo zinaitwa au zinasababishwa na kitu kinaitwa maneno, ambayo tunaweza tukasema katika lugha ya kiroho tunasema ni enchantment, yani ni maneno, matamshi mabaya ambayo yanaweza yakatamkiwa. Laana za maneno ni matamshi ya kimakusudi au yaliyokusudiwa yanayotolewa na mtu au kitu kwa lengo la kuleta madhara au mikosi au shida. Na katika maandiko kuna nguvu ya maneno. Maneno yana nguvu kubwa sana. Jana nilikuwa nikimwambia hapa Auntie Ruth, nikimwambia Auntie Ruth kwamba kupata ndoa kwa sababu tu ilitokea, isipokuwa ni maneno yaliyojengwa ndio yalifanya wakapatana watu. Ndio maana unaona neno linaweza likaleta urafiki na likaleta ndoa. Walioko katika ndoa, walioko katika mahusiano, nini kilichowakutanisha ni maneno. Na yasipokuwepo pia kuna athari ya hicho kitu kufa. Mithali 18:21 inatuambia kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima, mauti na uzima. Jana nilikuwa namwambia mtu mmoja ya watu ambao ninawafanyia therapy, ni vizuri kusemewa, lakini ni vizuri zaidi kujisemea. Watu wengi especially wanawake wanapenda sana kusifiwa. Hata mwenzi wake asipomwambia umependeza inamuuma na kujisikia vibaya, lakini nikwambie utaugua sana. Ni bora ukajisemea. Amka asubuhi ujisemee ulivyo mzuri, ujisemee ulivyo bora, ujisemee utakavyofanikiwa. Tafadhali Betsheba, unatuchanganya. Hakikisha maiki yako imezimwa na usiifungue. Kwa hiyo jisemee vizuri. Biblia inasema mauti na uzima uko katika ulimi. Ni nini ambacho unakisema? Ndio maana Yesu mwenyewe alisema ya kwamba atakufa, na kweli alikufa kwa sababu alikuwa anasema hivyo yeye mwenyewe. Lakini hakuishia hapo, alisema atafufuka. Ni kweli akafufuka. Unachokisema, ndio maana Mungu anasema aliumba kwa kutumia neno. Kwa hiyo na neno ni mfano wa Kristo ambaye yuko katikati yetu. Kwa hiyo tuendelee kujihadhari ni nini ambacho tunapenda kukisema. Kwa hiyo Nguvu ya maneno tumesema ipo katika uzima na ipo katika mauti. Wewe ambaye umeshajisemea utakufa, hata sisi wote hapa 50 tukuambia utaishi, hauwezi kuishi. Kwa hiyo wewe mwenyewe kwanza anza kujisemea vyema. Lakini kuna matamshi ambayo ni mabaya. Matamshi mabaya ni maneno ya laana yanayotamkwa na mtu yoyote. Kwa mfano, wazazi, viongozi, watumishi wa Mungu au hata marafiki, na yanaweza yakaleta athari mbaya. Kwa mfano, Yakobo alimlaani mtoto wake wa kuzaa Reuben katika Mwanzo 49 fungu la 3 mpaka la 4. Yakobo akamlaani mtoto wake eti kisa ametembea na mchepuko wake, na ile laana ikashika na uzao wake. Imagine yeye mwenyewe amekosea, lakini akatamka maneno mabaya kwa mtoto wake yakamfuata. Hii nimewahi kuzungumza na video iko YouTube, kwamba mambo ambayo wazazi mnapaswa kuwafanyia watoto wenu, mojawapo ni kwamba wazazi hampaswi kuwatamkia watoto wenu kitu chochote kibaya. Lakini pia laana zinazotoka kwa Mungu, hapa ndio nilipozisema sasa, ambapo kiini chetu kiko kwamba kuna laana sio zote zinatoka kwa wachawi, sio zote zinatoka kwa majini, sio zote zinatoka kwa washirikina, lakini kuna malaana ambayo mengine yanasababishwa na Mungu. Mungu mwenyewe alitoa laana kwa Adam na Hawa kwa sababu walitenda dhambi, akalaani ardhi, akalaani nyoka, akaongeza mpaka kuzaa kwa uchungu. Leo tunaishi kwa kuzaa kwa uchungu, tunakula kwa jasho, ni matokeo ya laana. Kwa sababu gani? Watu hawakumtii Mungu. Sasa kuna laana zinazotokana na dhambi pia. Kutotii na kufanya dhambi kunaweza kukavutia, ni kama sumaku, kunavutia laana. Sasa jinsi ya kukomesha laana za maneno, moja ni kutubu. Moja ni kutubu. Andiko ni Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 1 fungu la 9. Ikiwa laana imevutiwa kwa sababu ya dhambi, ni muhimu kutubu. Biblia inatuambia tunapotubu tunaondokana na laana. Mbili ni maombi. Maombi ya kuondoa laana ni muhimu. Achana na maombi ya kuombea tu chakula. Kuna watu wana maombi kama utaratibu. Maombi ya kuombea laana ni muhimu. Kuna watu wengi ambao wanatutamkia kisirisiri, kuna watu wengi ambao wanatulaani kisirisiri, hatujui. Siku inaisha, unajua ni mambo gani umetamkiwa, ni mambo gani wamekusemea. Nikwambie, maombi yana nguvu ya kukanusha vyote ambavyo umeweza kutamkiwa. Maombi yanaondoa laana zote. Biblia inasema ya kwamba Yesu alitukomboa kutoka hata katika laana ya sheria, kama vile ambavyo Wagalatia 3 fungu la 14 mpaka la 13 mpaka la 14. Lakini jinsi ya kukomesha laana za maneno aina ya tatu ni kutamka baraka. Kutamka baraka ndio badala ya yale maneno mabaya uliyotamkiwa. Sasa wewe tamka maneno ya baraka, zungumza uzima, zungumza mafanikio, zungumza afya juu ya maisha yako na afya juu ya maisha ya watu wengine. Jizungumshie vizuri na wazungumzie wengine vizuri. Na ndiyo maana Biblia inatuambia enendeni kwa mataifa yote mkihubiri kila kiumbe. Naomba nikufungulie macho sasa ya kiroho uone hilo neno. Hivi viumbe vingine vinahubiriwa, kuku wanahubiriwa, nyoka inahubiriwa, kila kiumbe, miti inahubiriwa. Anasema mkahubiri kila kiumbe, sio kila watu. Kila kiumbe. Utaenda kusoma vizuri huo wito 16:15 Marko au Mathayo ile 28, utaenda kusoma vizuri. Inasema mkahubiri kila kiumbe. Maana yake ni nini? Unatamka. Kuhubiri ile inasema mwende mkafanye, sorry. Inasema mwende mkafanye kitu kinaitwa gospel. Sasa gospel ni neno la Kiingereza lakini linatokana na neno la Kiyunani ambalo linamaanisha go and spell. Yani nenda na utamke. Go, gospel, sio injili tu.
Sio injili. Watu wanadhani injili ni kuhubiri, ni kuhubiri tu neno la Mungu. No, ni kutamka, kutamka vizuri. Go and spell. Mwanzoni mlifanyiwa enchantment, ndiyo maneno mabaya, lakini nyie mwende mkakanushe yale maneno. Na ndio maana Yesu alikuwa anasema mmesikia imesemwa, mpe jino kwa jino, lakini mimi nawaambia. Maana yake nini? Neno linaweza likakanusha neno. Kwa hiyo haya maombi, hata yale maombi ambayo unaomba ya KuvunjaLaana, unaomba na tamka uzima katika roho za mauti. Ndio maana Mungu katikati ya giza hakusema na iwe giza, giza liko, ila akasema na iwe nuru. Kwa hiyo katikati ya matamshi mabaya ya laana, ushindi unapatikana kwa kufanya gospel. Kwa hiyo gospel hafanyi tu mchungaji, gospel hafanyi mwinjilisti. Go and spell, nenda ukatamkie vyema habari njema kila kiumbe na kila kitu kakitamkie habari njema. Ninakutamkia habari njema Vivian, nakutamkia habari njema Peace, nakutamkia habari njema Agostino, nakutamkia habari njema Rose, Ona Ikea, Ida, Niwawel, Voel, Naomi, Grace, Estada, Rusi, Luthi, Ellen, Diana, Lavina, Tabisa, Evans, nawatamkia habari njema Charles, nakutamkia habari njema Mtae, nakutamkia habari njema Gotonaka, ninakutamkia habari njema wewe unayenisikiliza hapa, na wote ninawatamkia habari njema. Nakaribisha mtu mmoja ambaye anatamani atuwakilishe katika maombi, nasi tutaendelea kubarikiwa na tuendelee kutamkiana habari njema hata kupitia kwenye chat. Mungu na atubariki.
Binti unatakiwa tuweke maombi.
Tuombe. Haleluya, haleluya. Mungu mkuu, Mungu mtukufu, asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa Bwana, asante kwa kutufundisha nguvu ya maneno Bwana, na kuwa uzima na mauti vyote viko katika vinywa vyetu Mungu Baba. Je, masaa ya leo tunakuja tunatubu dhambi zetu Bwana, tusamee makosa yetu, tusamee hata kwa mambo ambayo yamefanya aidha tumepata laana. Tunakuomba tusamee na ukatamke uzima na ukafute zile laana Bwana. Tuna yote ambao tumenenewa maneno mabaya ambao mtu amenong'ona, amenena, walitusemea zamani, tumejinenea wenyewe, tunayafuta yote kwa damu ya Yesu Kristo Bwana. Kabariki vinywa vyetu vikae vinanena mema Bwana. Kabariki vinywa vyetu vikae vinaambia watu na kunenea watu habari njema na mema, na sio kuwalaani au kuwasema vibaya au kuwakosoa Bwana. Katusaidia tuwezi hili bila wewe. Tunaomba hayo machache kwa jina Yesu, amin.
Amen. Baba wa mbinguni, pamoja na hayo ambayo mtumishi wako ameweza kutuombea, nami ninakuja tena mbele zako, ninaomba toba na rehema zako ziambatane na sisi pale ambapo waliotutangulia walikengeuka na ambao sisi wenyewe tupo tunaishi tumekengeuka. Turehemu na utusamehe, na kwa neema yako tufundishe kuzifata njia zako. Neema yako ikatutoshe, tutangazie tena uzima. Endelea kutupatia amani wote ambao tumehisi tumelaaniwa, kwa sababu mchana wa leo tena na wakati kama huu umetukomboa kwa damu ya Yesu. Na sisi tunakiri damu ya Yesu ya kwamba ni kupitia kwake tumetangaza ndoa, tumetangaza mafanikio, tumetangaza uzima, tumetangaza uponyaji, tumetangaza kufanikiwa na hatimaye kwenda mbinguni. Neema yako itutoshe kwa jina la Yesu Kristo, amen.